Nyela Kamwene. Makasi. Awali ya yote nijitambulishe. Mimi naitwa Rose Tweve, mnanikumbuka itwa mama jamani. Hii mara yangu ya 4 sijui kuja hapa. Ni mbunge viti maalum mkoa wa Iringa. Leo nimeongozana na mdogo wangu hapa Nancy, si ndio? Leo mmepata kumuona. Sisi kama alivyosema yeye tumekuja kushukuru kipekee pamoja na ya haya mengine tunayofanya, lakini kubwa liloleta hapa tumekuja kushukuru kwa dhati kabisa, kwa sababu nyinyi wenzetu wa pembezoni mara nyingine waga mnasaulika, tunawaimbisha wakati wa uchaguzi, chaguzi zikishapita tunaingia chaka. Kwa hiyo tumekuja kuwashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mlifanya, tena jimbo hili ndio mmeongoza kwa kula kwenye mkoa wa Iringa. Kwa hiyo hilo ndio limetuleta leo kuja kushukuru. Na kabla sijafika hapa nimeongea na mbunge wenu Mheshimiwa Kihenzile, yeye yuko kwenye vikao, amesema niwape salamu, yuko pamoja na nyie, muendelee kuchapa kazi. Yuko anatengeneza ratiba yake, atakuja hapa kuhakikisha anakuja kuleta malengo yake sasa kwenye hii kata ya Maduma, tuone tunaendaje tukishirikiana na sisi wabunge wa viti maalum. Sasa hizi wabunge wa viti maalum tuko watatu, mimi, Mheshimiwa Rita Kabati na Nancy Nyalusi. Sasa huyu ameona kwa utashi wake aje aungane na mimi kuendelea kufanya kazi. Mheshimiwa Nancy, mimi nakushukuru. Yaani sina maneno sahihi ya kusema ujue furaha yangu. Mimi ndio raha inayonipa ya ubunge kuja kuwaona kina mama kama hawa ambao unawezesha kitu kidogo na leo kinakuja kuwa kitu kikubwa. Wanawake oye!
Sisi tumekuja hapa kuwasapoti katika huu mfuko ambao Mheshimiwa Rose Tweve aliuanzisha, na tutaendelea kufanya nao kazi siku zote. Tuna imani kwamba mtafanya kazi kwa juhudi, mtazalisha zaidi.
Asante.
Mimi nitawachangia kiasi cha shilingi 500,000 kuendelea kukuza mfuko huo. Asante mama. Asante.
Asante, barikiwa.
Asante mimi. Asante.
Okay, na mimi naungana na mdogo wangu Mheshimiwa Nancy kuendelea kuwezesha kikundi hichi ambacho kilianzishwa mwaka 2016. Kama mnavyoona leo ni matunda makubwa sana ambao ni hatua kubwa. Saizi wameanzisha ushirika wao, leo watapata mifuko ya mbolea kuendelea kujikwamua, kuhakikisha wanaboresha mazingira yao ya kilimo hasa kwenye hii kata ya Maduma. Kama nilivyoahidi, tutaendelea kutafuta wadau mbalimbali kuhakikisha wanakuja kuwawezesha kina mama wa Maduma ili waendelee sasa kuendelea na kilimo chao cha kisasa. Na nichukue fursa hii sana kumshukuru sana Mheshimiwa diwani wetu wa kata ambaye kwa msimamizi wa jirani kuhakikisha hawa kina mama wanakuwa imara, wanaendeleza umoja wao na wanainua mbinu mbalimbali kuhakikisha wanajikwamua kiuchumi. CCM oye!
Maduma, kata ya Maduma, wilaya ya Mufindi. Nimejisikia vizuri sana na nimebarikiwa sana kutembelewa na Mheshimiwa mbunge Rose Tweve pamoja na Nyalusi. Wametubariki sana kijiji cha Maduma, kutuwezesha, kututia moyo kama wanawake kwa ajili ya kufanya kazi, kujikimu maisha pamoja na familia zetu. Hivyo basi tuna kila sababu ya kushukuru. Nimejisikia furaha sana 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 kwa sababu pia wameweza kutuwezesha, kutupatia mawazo mapya na ujuzi mpya, na pia kutusapoti kwa chochote ambacho walichonacho kwa ajili ya kuongeza mitaji yetu. Na mimi nilipokuwa naingia kwenye kikundi sikujua vizuri, lakini leo nimeelewa vizuri faida ya kikundi. Tunajiona kana kwamba tuna chochote wakati tulikuwa mikono mitupu. Nashukuru sana.
Asante. Asante.